Sana katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, likipambwa na habari kubwa inayosema siri ya Wawa Msimbazi hii hapa. Na habari nyingine nasema Hansi Pluijm ategwa Azam FC. Habari kamili katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na habari nyingine nasema wachezaji Yanga waomba kujitolea. Zahera aja na kishindo Jangwani. Huyu ni kocha mkuu wa Yanga kushuka na kishindo. Habari nyingine nasema Diana Kimaro amkana Aslay. Habari kamili katika ukurasa wa 21 gazeti Tanzania Daima. Na habari na gazeti jingine, gazeti Nipashe likipamba na habari kubwa nasema Messi kuhamishia birthday Nigeria, apania kuishangaza dunia leo. Ufaransa versus Denmark, mechi ya shoka. Ina maana kwa ni mechi ya kukata na shoka. Na habari nyingine inasema kocha Yanga aishusha pressure. Kocha Zahera akishusha pressure Yanga. Habari nyingine nasema Kante azua vita kali Madrid, Barca na PSG. Gazeti Uhuru kweli daima lenyewe napamba na habari kubwa inayosema kocha amkataa Wawa. Ni kocha yupi huyo? Yanga, Simba au namna gani? Basi gazeti nasema kocha amkataa Wawa, Pascal Wawa huyo ambaye ametoa Simba akishaanza kufanya mazoezi. Na habari nyingine nasema Uruguay yaiumbua Russia, Uruguay yaiumbua Urusi. Na habari nyingine nasema Madadi auruka muktasari Kisutu, adai Malinzi alitoa chozi. Gazeti nyingine, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa nasema Simba acha Kagere Wawa ndani. Ni Simba ikiwa imemshusha kwa siri Meddie Kagere kutoka Gor Mahia. Huyu ni mshambuliaji hatari kabisa kutoka katika timu hiyo ya Gor Mahia ya Kenya, na vile vile ikiwa tayari imeshamshusha Pascal Wawa. Huyu ni beki ambaye anafahamika kabisa kwa sababu aliwahi kuichezea timu ya Azam FC akiwa ameshaanza mazoezi na timu hiyo ya Simba. Na mechi 11 za kibabe kombe la dunia. Na habari nyingine nasema Maradona atia mkono Argentina ikiivaa Nigeria. Na gazeti nyingine, gazeti Mtanzania Fikra Kinifu lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Uruguay yaiadhiri Urusi. Uruguay yawaadhiri wenyeji ambao ni Urusi kwa kuwatandika magoli 3-0. Na habari nyingine katika gazeti nasema Wawa awatoa hofu Simba. Habari nyingine katika gazeti nasema Hamisa Mobetto apata dili Miss Ilala Kinondoni. Habari kamili katika ukurasa 21. Hii sasa sijui ni kule kuigilizana ambapo mwenzake Zari the Boss Lady yeye amepata dili la Miss Uganda. Sasa naye Hamisa Mobetto amepata dili la Miss Ilala. Basi habari kamili utasoma katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Mtanzania Fikra Kinifu kwa siku ya leo Jumanne tarehe 26 mwezi wa 6 2018. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Nigeria Argentina kufia uwanjani. Na habari nyingine nasema Gor Mahia wamkuna kocha wao. Na habari nyingine nasema mchezaji Rwanda aula Ubelgiji. Apata dili Ubelgiji huko, safi sana. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga bado ya muota manji. Na ratiba kombe la dunia kwa siku ya leo Jumanne tarehe 26 mwezi wa 6 2018. Leo Jumanne kuna mechi 4 ambapo Australia itacheza na Peru saa 11 kamili na Denmark na Ufaransa saa 11 kamili hiyo hiyo, zote za kuchezwa wakati mmoja. Na mechi zingine zitakazochezwa wakati mmoja ni kati ya Nigeria na Argentina saa 3 kamili usiku na Iceland na Croatia itakapopambana kuwania kutinga katika ile hatua ya 16 bora. Na gazeti jingine, gazeti Zanzibar Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema serikali kuwakumbuka wasanii wana michezo wa zamani. Habari nyingine nasema Nteze John, Nteze aje na dawa ya Taifa Stars. Ni dawa gani hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani kabisa kwamba Nteze anakuja na dawa gani kwa ajili ya Taifa Stars. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yamleta Kagere da, Wawa apiga tizi la nguvu. Na habari nyingine nasema mechi hizi 5 hakuna kulala. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ronaldo na Suarez wakutana 16 bora. Na habari nyingine nasema Mbappe awaweka vitani Pep Mourinho. Mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa nasema England waanza mbwembwe zao. Na habari nyingine nasema Ronaldo na Suarez Hispania versus Russia.
Ni gazeti la Mwanaspoti na gazeti jingine ni gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa nasema Kagere done deal. Done deal, Kagere ni mali ya Simba, kwamba dili limekamilika, kwamba sasa Kagere ni mali halali ya Simba. Atua da usiku wa manane na kufichwa hotelini kuanza tizi leo. Bosu alilia namba Yanga Sports Club, asema anafahamu hali ya kifedha ilivyo Jangwani, ataka kukata ngebe za Simba kuwafariji mashabiki Yanga. Na habari nyingine nasema huu si Juma waliyemzoea, Nigeria kutusua Simba ni ngumu. Maana kiwango chake ni kwamba huenda si kizuri. Wanaume kazini tayari kwa kombe la Kagame. Na habari nyingine nasema wao asema nimekuja Simba kufanya kazi. Habari nyingine katika gazeti upande wa mbele nasema El Hadary, Suarez, Cavani waweka rekodi za kibabe Urusi. Huyu ni huko Urusi katika kombe la dunia. Na upande wa mwisho gazeti la Bingwa na pamba na habari kubwa nasema wametisha El Hadary, Suarez, Cavani waweka rekodi za kibabe Urusi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Neymar alikoroga amtukana Silva. Na habari nyingine katika gazeti hili, basi kuweza kumalizia kusoma habari zingine katika gazeti hili, nunua gazeti lako hili la Bingwa siku ya leo tarehe 26 mwezi wa 6 2018. Basi gazeti hili la Bingwa ndio lilihitimisha kurasa za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo na updates mbalimbali za michezo, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu hii. Asante sana.